Mtazamaji wa Eagles Television, ni matumaini yangu kwamba Mungu amekulinda na amekutenda kwa mema siku ya leo. Sisi tuko madhabahuni, ni katika madhabahu ya Gathering of Eagles kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, nabii the Sniper. Na unavyotuona niko na mama hapa ambaye Mungu amemtendea, Mungu amempa ushuhuda, na haya yametokea mara baada ya kufanya kile ambacho nabii alikuwa amemwagiza akifanye. Mama, wewe ni nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Rehema Abrahamani, natokea Mpiji Magoe.
Ndio. Rehema, Mungu amekutendea nini?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Ndio.
Mungu wa Nabii Joshua Makondeko, the Sniper one.
Ndio. Ndio.
Ninamshukuru Mungu wa mahali hapa sana.
Ndio.
Mimi nilifika hapa siku ya Jumapili.
Oh yes.
Siku ya Jumapili ambapo nilijuaje mahali hapa?
Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumamosi kwanza, nilikuwa naangalia TV. Mimi sio mpenzi sana kuangalia hizi TV.
Ndio.
Lakini sikio nikashangaa kwamba nafungulia hivi TV nikakutana na channel hii ya Eagle TV Television.
Ndio. Ndio.
Cha ajabu nilisimama kwanza nikaangalia. Kila napozidi kuangalia najikuta kwamba napendezwa na kile kipindi ambacho kuna mtumishi wa Mungu akawa anaongea kuhusu ibada ya Jumapili.
Ndio.
Basi nilisikiliza, baadaye nikawa nimependezwa mimi kufika mahali hapa. Nikasema haya matatizo yangu nadhani yamepata mahali sahihi. Basi nikachukua kweli hatua. Na siku hiyo nakumbuka Jumapili nikasema mimi nitaagaje nyumbani kwa sababu jinsi ya kumwambia mzee kwamba naenda kanisani ingekuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Basi nilichokifanya
Mzee yeye imani yake ni upande wa pili.
ili na unajua wa baba da kuamini kwa haraka haraka inakuwa ni ngumu. Basi mimi kwa kweli nilisubiri baba ametoka, alivyotoka tu nikapiga mahesabu hapa baba ameshafika mahali fulani, na mimi huko nyuma nikatoka nikaaga pale nyumbani kwamba mimi natoka. Nikaja mahali hapa. Baada ya kufika mahali hapa, kwa kweli nilikuwa mtulivu sana kusikiliza kile ambacho nabii atakiongelea, kwa sababu nilishaona kwenye TV ile Jumamosi na nikaona watu wanatoa ushuhuda wamefanikiwa, wengine wamepata uponyaji kupitia mahali hapa. Kwa hiyo mimi imani yangu nikaibeba, nikabeba package nzima ya imani. Nikasema mimi nikifika mahali pale kwa kweli nahisi Mungu atanifanyia uponyaji wangu.
Yes.
Basi kwa hiyo nilipofika hapa nikawa ni mtulivu sana, nikawa naelekeza yale maagizo ambayo nabii anaelekeza.
Unapokea maelekezo na unafanyia kazi.
Napokea yale maelekezo. Akisema nabii simama, basi na mimi nasimama. Akisema tuombe, naomba. Akisema, akifundisha neno, nakuwa makini kwenye kusikiliza lile neno.
Mwambie mtazamaji, mara baada ya ibada hii ambayo nabii aliiongoza, nini kimetokea sasa nyumbani kwako?
Jumapili ile ilikuwa ni ibada ya maji ya mapooza.
Nabii alikuwa amegawa maji ya kuondoa mapooza kwenye maisha yetu. Ndio.
Amina. Kwa hiyo yale maji tukawa tumegawiwa.
Ndio.
Akatuelekeza jinsi ya kufanya. Mimi nikarudi zangu nyumbani na yale maji. Kwa kweli, kwanza yale maji nilivyoyabeba tu mimi nilikuwa na amani sana. Nilikuwa na amani sana.
Ndio.
Nikafika nayo yale maji nyumbani. Nilipofika nyumbani, nikamkuta mume wangu amekaa pale sebleni. Mimi nikaingia na dumu langu la maji. Baada ya kuingia na ile dumu la maji, akaniuliza ulienda wapi? Nilimwambia nilienda kufuata haya maji. Haya maji ulifuata wapi? Nikamwambia utajua tu nilipoyafuata haya maji, subiri kwanza. Mimi nikapita na yale maji, kwanza nilipita na yale maji mpaka kule chumbani kwangu. Nilipotoka hapo nikarudi na lile dumu nikaliweka pale sebuleni alipokaa yeye baba.
Ndio.
Nikamwambia umeona haya maji? Haya matatizo yote yote yameenda kuisha.
Ndio.
Matatizo yameenda kuisha, haya maji ni aina gani? Kwa sababu alivyokuwa anayaangalia, nikamwambia ni maji ya kawaida, lakini haya maji yameombewa na nabii. Unaona, Nabii Joshua Makondeko.
Nabii Joshua Makondeko ameyaombea maji.
Ameyaombea. Kwa hiyo akaniambia kama ameombea uenda kuyafanyia nini? Nikamwambia mimi jinsi alivyoyatamkia ya maji kutenda kazi katika kila nyumba au katika kwa kila mtu, basi mimi ninaamini kabisa. Nikamwambia si nilikwambia kwamba tunasumbuliwa na mijusi, tunasumbuliwa na mende humu ndani, tunasumbuliwa na vidudu ambavyo vya ajabu. Sasa haya maji leo ni kwanza nikamwambia, yani leo hata kama akiwa ni jirani, akiwa ni ndugu yangu, akiwa ni mtu aina gani, Yaani haya maji leo yanaenda kufanya kitu katika maisha.
Na changamoto unamwambia mtazamaji kwamba mlikuwa mnasumbuliwa na mijusi na mende. Ni mende wa aina gani na mijusi wa aina gani? Mtazamaji anataka ajue.
Yaani wale mende, mimi mpaka kuna siku moja sikufichi mtumishi wa Mungu. Nilimuita jirani yangu. Nikamwambia choo chako kimejaa. Hao mende wanashindwa pa kukaa, wanaingia huku kwangu. Maana ni wengi, alafu ile ukishafika usiku tumerudi kama hivi, mimi nimerudi, baba amerudi. Si unajua usiku ule ndio muda wa familia wote mmerudi kutoka katika mpilika. Wanakuja pale sebleni.
Ndio.
Hao mamijusi ni wale mamijusi hao sijui wa kisasa sijui hao. Wanakuja, yani ukishaona umekaa tu hivi hata kama ukiwa na wageni.
Ndio.
Utakuta anatoka kama kuna TV yangu mimi nimeweka ukutani.
Ndio.
Wanakaa nyuma ya TV. Kuna picha pale za ukutani, kuna picha yangu mimi ipo ya ukutani.
Wanaganda kwenye
Wenyewe wanajificha kule sasa. Yaani unafikiri binadamu sasa. Yaani kila mtu anaketi sehemu yake. Anasikiliza. Tulipambana sana na wale mijusi. Tulipambana mno. Mpaka kuna siku nilimwona mjusi wa mikia mitatu.
Mijusi wa mikia mitatu. Subiri. Mama anasema kwenye nyumba yake, mpenzi mtazamaji, alishuhudia mijusi wenye mikia mitatu. Wewe ni jambo ambalo si la kawaida kabisa. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ya wewe kuja kwa nabii. Na ulikuwa unategemea kwamba au ilikuwa inaashiria nini pale unapoona mijusi na mende? Je, ulijaribu kupiga dawa kwenye nyumba yako?
Wale mijusi, baba mwenyewe kwanza alinunua ile dawa ya kupulizia, ikashindikana. Tulijaribu kupulizia hizi dawa, ikawa imeshindikana. Yaani ile mijusi kwanza sio ya jana wala ya juzi, ila sisi tulikuwa tunaichukulia kawaida. Lakini tulipokuja kushtuka kwamba mijusi kwamba mbona sio ya kawaida, baada ya kuporomoka kiuchumi. Yaani mambo yetu akawa hayaendi kabisa. Hayaendi kabisa.
Mijusi walipokuja mkaporomoka kiuchumi.
Tuliporomoka sana. Yaani tulikuwa 0 0 0 kabisa. Kwa hiyo kile kitu kafanya hawa mijusi na wale mende. Unajua kuna kitu unaweza ukakiona kwa mfano kama mijusi ukachukulia ni kawaida, lakini ukaona wanakuwa tena haya kuna nini? Mende. Unaweza ukasema mende tena mijusi, alafu vijidudu, alafu kuna wadudu fulani walikuwa wanatoka kama nyenyele, yani kama nyenyele wale wengi wengi wengi. Hey, kwa kweli mtangazaji. Walikuwa wanatoka wale nyenyele ambao unakuta wanakuja rundo hivi. Unashtukia tu wanasema mama hawa nyenyele.
Na hapo ni nyumbani, ni ndani.
Kuna tiles nyumbani kwangu, kuna tiles. Ninavyokuambia hivyo kuna tiles nyumbani kwangu na ukutani kuna rangi.
Hakuna mashimo.
Nakwambia hakuna mashimo. Lakini wanatoka hivi alafu wanakotokea hakujulikani. Wanakomalizikia unasikia unaona wamepotea.
Mwambie mtazamaji sasa kwa muda huu wetu mfupi, mwambie mtazamaji nini kimetokea ulipoenda na maji ambayo nabii alikuwa ameyabariki, maji ya kuondoa mapooza kwenye maisha yetu. Nini kimetokea?
Sasa baada ya kufikisha yale maji nyumbani, nikafanya kama vile mtumishi wa Mungu, yani nabii alivyoelekeza. Mimi nilichokifanya, kwa sababu tayari nabii alikuwa ameshatamkia, mimi sikuwa hata na maneno mengi. Nikasema haya maji nimeyatoa katika madhabahu ya nabii wangu Joshua Makondeko.
Ndio. Ndio.
Naenda kuyamwagia katika nyumba yangu.
Amen.
Naenda kuzungushia katika kiwanja changu hiki chote mpaka chooni.
Amen.
Lakini yale matamshi ambayo nabii ameyatamkia kufanya kazi haya maji, basi akafanya kazi vile alivyotamkiwa.
Ndio.
Yaani ni hayo maneno mimi niliongea, wala sikutaka kuongea maneno mengi. Unaona, mimi nilifanya kazi ya kuamrisha tu kwa sababu nabii naona alimaliza kila kitu kwenye yale maji. Kwa hiyo mimi nilifanya kuamrisha tu kafanye vile nabii alivyozungumza. Unaona, basi nilianzia kumwaga yale maji ndani kwangu, nikatoka mpaka nje, mpaka kuzunguka kwenye kiwanja changu, nikafika mpaka chooni, kote. Kwa kweli.
Kwa kweli. Hiyo kwa kweli ndio mtazamaji anaitaka. Kwa kweli anasema kwa kweli alifatisha jinsi nabii alivyokuwa amemwelekeza na akatumia maji ya kuondoa mapooza ambayo nabii aliyatoa hapa madhabahuni akamwaga ndani kama jinsi anavyokuelekeza. Sasa twende kwenye kwa kweli hiyo.
Kwa kweli jamani, nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu.
Ndio.
Hivi vitu ukivifanya kwa imani Mungu anatenda.
Ndio.
Mimi baada ya kumwaga yale maji niliingia kitandani kwangu nikalala.
Ndio.
Unaona? Nikalala, nikaendelea na mambo yangu. Lakini kumbe yale maji yakawa yanafanya kazi.
Ndio.
Asubuhi nikaamka, nikaendelea na shughuli zangu.
Ndio.
Nishamwaga yale maji.
Ndio.
Unaona? Nikaanza kuyatumia kwa mengine kama kuoga.
Ndio.
Unaona?
Kwenye kuoga na kuendelea na kama kudekia, nikawa naendelea kuyaweka kwenye ndoo pale na changanya na maji mengine na dekia.
Ndio, ndio.
Sasa siku hiyo baba mwenyewe
Baba mwenyewe
ameshika fagio, ameanzia kule chumbani kwangu. Mimi nipo kitandani, amefika anafagia hivi. Ananiambia njoo uone mizigo yako hiyo.
Ndio.
Nikamwambia ni mizigo gani? Nikaangalia hivi. Sikuamini. Wale mijusi wamekuwa chali, yani kama vile kifo cha mende kilivyo.
Ndio. Ndio.
Na wale mijusi ndo walikufa wakiwa wamepinduka hivyo chali.
Ndio.
Kuendelea kufagia, tukawa tunaenda kuokota. Yaani unaokota unafikiri hivyo umeweka sumu ya panya, panya wanavyokufa.
Ndio.
Tukaokota hiyo mijusi. Hao mende ndio mende wamelala wamekauka kabisa. Wale wadudu nilikuwa naona wale ni sisimizi wale.
Ndio.
Ninavyokuambia mtumishi wa Mungu mpaka sasa hivi sijaona tena.
Hujaona.
Yaani walikuwa wanaingia ndani wanatokeza wale sisimizi mpaka unaweza ukaogopa, mwili unasisimka. Ni buguru hili linakuja, alafu linatawanyika. Alafu likianza kutengeneza njia, linatengeneza linakotokea halijulikani na kuanzia haijulikani. Unaona? Au linakoishilia haijulikani. Lakini sasa hivi sioni.
Mara baada ya jambo hili, jambo hili kubwa, maana unavyozungumza najisikia kusisimka na naona utukufu wa Mungu ukiwa umezukia kwako kupitia maelekezo ambayo nabii wa Mungu alikuwa ameyatoa. Nini kingine ambacho kimetokea juu ya maisha yako? Je, umeona mpenyo wa kiuchumi au umeona kitu ambacho kilikuwa hakitokei kimeanza kutokea maishani mwako?
Kwa upande wangu, baada ya hilo tukio, baada ya yale maji, mimi biashara zangu zilikuwa zimeshakufa kabisa.
Ndio. Ndio.
Mimi mpaka navuka mwaka mpya,
Yeah.
yani kwa mara ya mwisho kufanya biashara ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 12.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio siku ambayo mtaji wangu ulipoenda kutumbukia kabisa.
Ndio.
Lakini nikiwa na malengo kwamba mwaka 24 mimi nitaenda kufanya biashara kubwa, lakini tarehe 27 mwezi wa 12 nirizika mtaji wangu.
Yes.
Kwa hiyo sasa mpaka una mkesha ule wa mwaka mpya, mimi ule mkesha wa mwaka mpya unaingia tarehe 1. Mimi nilikuwa niko ndani, sielewi nini nafanya. Akili yangu ilishakufa. Sikuwa na maono tena. Yaani nilikuwa nimeshakufa kiakili, yani ufahamu hakuna tena. Sielewi napata wapi mtaji, sielewi nafanya nini. Hata kutoka kwangu ile nauli tu ya kutoka ndani kwenda kusema hata nikamfuate mtu niongee naye mawili matatu nilikuwa sina. Sina hamu kabisa. Mimi nilikuwa nashinda ni chumbani, nikitoka ni sebleni kwenye TV, nikitoka nikiingia ni chumbani, mpaka ikafikia hatua nikasema haya maisha mimi mpaka lini?
Sasa nini kimetokea?
Lakini baada mimi Jumapili ile ya hayo maji kukanyaga mahali hapa na kwenda nyumbani kutumia hayo maji na kuona hivyo vitu na mimi mwenyewe nikatumia yale maji kuoga, akili yangu imefunguka.
Akili yako imefunguka.
Yaani nilikuwa naishi ndani kama msukule, sina ufahamu, lakini akili yangu ghafla imefunguka. Akili yangu sasa hivi inaanza kuona vitu vikubwa.
Amen.
Akili yangu sasa hivi inaanza kutaka kufanya mambo makubwa.
Amen.
Yaani najisikia raha.
Amen. Amen.
Na kweli nimeanza kutoka, yani nimeanza kutafuta hata watu, bwana vipi? Vipi? Wewe upo, mimi nipo.
Amen.
Biashara vipi bwana, biashara imekufa lakini ninaamini naenda kufanya biashara.
Amen. Umesema kweli kutoka kwenye moyo wako, na ninachokihitaji sasa, zungumza na watazamaji ambao wanakutazama, wamekufuatilia kile ulichokuwa nakizungumza. Sasa wengine pia wana changamoto kwenye nyumba zao na hawajui kwamba changamoto ni nini. Sasa zungumza nao, una nini cha kuambia juu ya madhabahu hii na juu ya mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua Makondeko?
Watazamaji wa Eagle Television mnaoniangalia saa hii, mimi kwanza nawapenda sana. Nawapenda sana. Nyie ambao mmekaa nyumbani, mna matatizo yenu. Mna matatizo yenu. Naomba msiakarie ndani ya matatizo. Wakati ni sasa wa kuinuka. Wakati ni sasa. Inukeni, fikeni mahali hapa. Hapa kwa kweli kwa mtumishi wa Mungu, nabii Joshua Makondeko, sio mahali pa mchezo. Mimi fikiria nimemwona tu kwenye TV Jumamosi. Jumapili nikachukua hatua za kiimani, nikaja mahali hapa na nimeanza kukombolewa. Nimeona mafanikio. Unaona, nimeona mafanikio. Mijusi imekufa na akili yangu imeinuka. Yaani kama nilifungwa akili kwamba biashara zimekufa na akili imefungwa nikae humo ndani, unaona. Lakini kupitia haya maji tu kwanza yameenda kuniamsha, yameenda kunitoa kwenye shimo.
Nilokuwa nimefukiwa. Kwa hiyo mimi nachowaomba watazamaji wa Eagle Television, nawakaribisha sana mahali hapa. Hapa mahali sio pa mchezo. Huyu nabii anaitwa nabii muuaji. Huyu nabii anaitwa Nabii Makombora. Kwanza mimi nalipenda sana hilo nabii muuaji. Nilikuwa nalitafakari sana wakati nilipolisikia hili neno. Lakini baada ya kufika hapa nikafahamu kwamba nabii muuaji lina maana gani. Kwamba watesi wetu wanaenda kufa. Na watesi wetu wanaenda kufa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu wanaenda kufa. Yaani vizuizi vyote vinaenda kuachiliwa. Mimi nina imani. Alafu sasa nataka niwaambie tu kitu kimoja. Mimi naongea hapa sasa hivi kwa sababu nina amani. Alafu akili yangu imefunguka. Nina vitu vikubwa naenda kuvifanya. Yaani kwa uchache tu huu mwezi wa pili, ukifika mwezi wa tatu, mimi nakuja kutangaza biashara yangu kubwa mahali hapa.
Amen, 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 amen. Unakuja kutangaza biashara yako kubwa.
Yaani biashara kubwa mahali hapa.
Haya maneno yanayotoka kwenye kinywa chake mtu mwingine hawezi kuyazungumza. Sasa tunamtukuza Mungu aliyefanya haya. Amekusimulia kwamba alichukua maji ya kuondoa mapooza, na maji haya nabii aliyagawa bure kabisa kwenye madhabahu, na alipoenda kuyatumia alikuwa na changamoto ya mijusi na mende kwenye nyumba yake. Jambo hili lilikuwa ni fumbo ambalo halikuwa na ufumbuzi katika maisha yao. Sasa cha ajabu, siku hiyo hiyo mara baada ya kumwaga maji kwenye nyumba, mende wakafa, lakini mijusi wakawa wamekufa, na sasa anayo amani. Ufahamu wake ulikuwa umefungwa, sasa ufahamu wake umefunguka na anaona mambo makubwa ambayo yanampasa yeye kuyafanya. Unasubiri nini? Nabii wa Mungu Joshua Makondeko yupo kwa ajili yako. Na yuko wapi? Ni Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Njoo shiriki nasi kwenye ibada zetu, na unaweza ukamuona nabii siku ambazo nabii anaonekana ni siku ya Jumatatu, lakini pia siku ya Alhamisi unamwona nabii, siku ya Ijumaa unamwona nabii, na siku ya Jumamosi tunakuwa na kongamano mahala hapa kanisani. Njoo nabii akuhudumie. Lakini pia unaweza ukatengeneza ushirika pamoja nasi kwenye ibada zetu za kila siku ya Jumapili. Hakika nabii wa Mungu ni balozi wa ufalme wa Mungu duniani. Kwa hiyo Mungu atakutenda kwa mema. Mguu wako utakapokanyaga hapa, nabii atakutabiria, atakwambia mambo yako, na hakika hautajuta. Uwe na wakati mzuri, endelea kufuatilia Eagles Television. Asante.